Kwani tunaenda wapi?
Sumaya binti yangu, bibi yako kakumisi sana yani. Hujamisi bibi?
Nimemisi.
Basi tunaenda kwa bibi.
Sawa, lakini baba.
Kuhusu baba hata usijali. Baba nimeshamwambia na amekubali. Kwa hiyo ndo tunaondoka, sawa? Mbona sasa una furaha?
Na furaha.
Cheka basi. Au hujapenda kwenda kwa bibi?
Nimependa.
Haya.
Mama. Mama nini? Mama. Mama. Kuna nini?
Sumaya binti yangu. Ngoja baba mara moja, sawa? Namfuata anakuja, tunaondoka wote sasa hivi, sawa? Sawa binti yangu. Chukua na ipo chini ya mlango ndani.
Ulinihitaji mwenyewe, lazima niondoke na wewe. Kaka.
Ni mara ngapi nimekuambia kuhusiana na binadamu?
Ananihitaji mwenyewe.
Usiniambie nisijali. Nishakwambia kwamba wao ni binadamu na ni viumbe dhaifu.
Hataweza kunifanyia kitu kibaya. Niamini mimi.
Unaniambia kwamba hawataweza kufanya kitu kibaya? Unawajua binadamu? Eh?
Hataweza kufanya kitu kibaya. Niamini mimi kaka.
Kumbuka kwamba tuna siku chache tu mimi kupewa kukabidhiwa ufalme. Unahitaji kuitia aibu jamii? Eh?
Hataweza kufanya kitu kibaya.
Rukaya, nataka kukwambia kitu kimoja. Kuanzia leo sitaki nikuone na huyu kiumbe.
Niamini mimi kaka.
Nimesema sitaki.
Vipi? Napata simu tu.
Alafu mama, ulisema utarudi na baba.
Mm. Subaye binti yangu, nenda kapumzike ndani. Babako anakuja, nimemwacha hapo. Nitawakata. Sawa? Mm. Sawa. Halo Shem. Samahani, upo nyumbani? Nakuomba hapa nyumbani kwangu mara moja. Yaani sasa hivi usichelewe. Niko hapa nyumbani. Yaani nakuomba chapu.
Vipi shemeji?
Safi Shem. Karibu.
Mbona hivyo ushampata?
Karibu uweze ukae.
Okay.
Shem, bora ningempata. Ningeshukuru Mungu.
Una maana gani kusema hivyo?
Leo nilikuwa nimejiandaa na binti yangu kuondoka. Kutokana na vituko vya rafiki yako vimenichosha. Nikaamua niondoke niende kwa mama. Lakini cha ajabu nimekaa hivi ghafla kuna kitu tu kikanishika. Hisia kali zikanijia. Kitu nilichokiona shemeji yangu sikuamini.
Shemeji, kitu gani hicho ambacho unachokiongelea wewe?
Shem, nimekaa hapa yaani kama sijui ni Mungu amenipa maono, yani nione kile kinachoendelea, nisikurupuke, sijui hata niseme kitu gani. Nimekaa hapa nikaonyeshwa yule mwanaume kachukuliwa, kagaragazwa sehemu moja, kuna msitu fulani hivi, afu kuna kama maji hivi. Nikaondoka hapa mbio mbio, sikuvaa hata kiatu. Unavyoniona hapa ndo nimerudi nimekaa. Nimetoka hapo nimefika pale nakuta sehemu kumega, yani mtu kama kavurugwa, ni kama kakandamizwa hapo. Ni nilichoshuhudia ni viatu vile pale.
Hebu subiri kwanza shemeji. Umesema kwamba umeenda sehemu yenye mto kwenye msitu, sijui kuna maji sijui.
Yaani kuna kijinjia hivi lakini kiko katikati ya pori. Alafu ukitoka hapo unaingia sehemu moja kuna maji yanapita kama mto mto hivi. Ndio maeneo hayo hayo.
Sasa hapo shemeji, kuna picha inaanza kunijia.
Picha
Kwa sababu hayo maeneo ambayo unayozungumza ndio yale maeneo ambayo yenyewe niliweza kukuambia siku ile tulipokutana, siku ya kwanza, ambaye nilikuwa niko na mume wako. Na ndio tokea siku ile sikuweza kuonana naye. Na mimi nilifika naye katika lile eneo kwa niaba, lengo na madhumuni kumuonyesha eneo langu mimi ambalo ninalojenga, na jinsi nilivyoweza kupata hasara ya maji kupita na kuweza kubomoa nyumba yangu. Lakini kwa bahati mbaya au bahati nzuri siweze kusema kwamba kuna binti aliweza kujitokeza ambaye mimi simfahamu, na sote tulimuona, ila mumeo alitaka kwenda kuzungumza naye, na sio kwamba alitaka, alikwenda kuzungumza naye, na nilijitahidi sana kumsihi na kumkataza kwa sababu ni mtu ambaye hamjui, lakini aling'ang'ania. Kama unavyomjua mumeo, akishaamua jambo lake kulifanya basi atalifanya jinsi anavyotaka yeye. Tokea siku hiyo ndio nilivyoweza kuachana naye na sijaweza kuonana naye mpaka leo. Kwa hiyo sasa unavyoniambia kwamba kweli vile viatu vyake na ninaviona kweli. Sasa nataka nijue kwamba hapa kuna kitu gani ambacho kinachoendelea haraka haraka mpaka vimeweza kurudi viatu, yeye hajarudi. Yawezekana yule mtu ambaye alikuwa naye sio mtu wa kawaida.
Shem, uko sahihi kabisa. Nilipofika pale mimi ndo nimeambulia viatu, mume wangu sijamuona. Hapa nilipo nimechanganyikiwa, dunia nzima naona imenilemea.
So kwa hiyo sasa shemeji yangu, kutokana na tatizo hili ambalo lenyewe limeweza kujitokeza, tunalifanyaje?
Shem, kwa akili haraka haraka mimi nahisi tuende kwa mganga, ndio atatutatulia hili tatizo lote.
Ah, hebu shemeji sikiza kwanza. Kwa mganga? Tukafanye nini kwa mganga? Wewe bado una imani tu hizi hizi za kishirikina shirikina hizi za waganga? Una imani hizo? Kwanza mganga anaweza akakutatulia tatizo lako? Kumbuka waganga wa sasa hivi walio wengi ni waongo, wanataka kujaza tu matumbo yao. Siku zitazidi kwenda na tazidi kukulia hela shemeji yangu. Kwa nini usiende, yani nafasi hii, kwa nini usiitumie ukaenda hata kanisani? Ukamwomba mchungaji akaja hata akakuombea ili mradi mumeo aweze kurudi. Unaniambia masuala ya mganga tena shemeji. Kweli?
Shem, hili ni tatizo langu mimi. Hebu lichukulie labda lingekuwepo la kwako wewe, ungejisikiaje? Hiyo habari mpaka niende kwa wachungaji, sijui waniombee, sijui mpaka leo, yani mpaka hizo bahati, sijui baraka, sijui niwe na imani nishukie. Sio leo.
Shemeji.
Mimi natumia shortcut Shem.
Shemeji, naelewa, najua unavyojisikia. Unajisikia vibaya sana, lakini kwani tusitumie njia nyingine mpaka kwa mganga tu shemeji?
Shem nakuomba, Shem nakuomba, twende tu kwa huyo mganga.
Okay. Okay, anyway, haina shida. Sina budi kuweza kupinga takwa lako wewe unalolihitaji. Mimi nitakusapoti kwa sababu yule ni mumeo na yule ni rafiki yangu na mimi natamani kweli aweze kurudi. So, kwa hiyo tunafanyaje yani? Kwa mganga. Kwanza umeshampata huyo mganga mwenyewe?
Shem, yaani mimi nitauliza kokote tu pale mpaka nitamuona huyo mganga na nitaenda kumaliza hili tatizo.
Okay, haina shida. Haina shida shemeji, nakuelewa vizuri sana. Kwa hiyo sasa kutokana na mazingira hayo umepanga tuweze kwenda lini?
Kwa sasa hivi naona kama giza limeshaingia. Naomba tu kesho asubuhi saa 12 mimi nitakupigia simu shemeji yangu.
Basi nitashukuru sana shemeji. Kwa hiyo na mimi ngoja ni cancel ratiba zangu zote ambazo nilizokuwa nataka nizifanye kwa niaba tuweze kushughulika na swala la rafiki yangu. Kwa hiyo muda umeshakwenda shemeji yangu. Mimi ngoja nikuache nikaendelea na majukumu mengine.
Sawa shemeji yangu. Mimi nashukuru.
Haya basi ngoja mimi nikuache shemeji yangu.
Haya, nashukuru.
Pole sana.
Karibu.
Ah, asante sana.
Atakuwepo bwana, ngoja tuite. Wenyewe. Wenyewe.